This is BMTV online channel.
Mchezaji wa klabu ya Yanga goalkeeper Ramadhan Kabwili ameendelea kuwa gumzo katika rubaa za michezo hapa nchini kwetu Tanzania. Kilichotokea ni kwamba Ramadhan Kabwili aliweza kunukuliwa akizungumza akifanya interview na moja ya kituo cha redio hapa nchini kwetu Tanzania. Alichokizungumza mchezaji Ramadhan Kabwili
Tunakupa kadi, kila kitu na ufunguo, yaani vitu vyote viwe vya kwako, na tunakusainisha kabla hujaingia mechi ya JKT Tanzania
Mm. Mm. Mm.
ili uweze kupata kadi tatu za njano usihusike na mchezo huu wa kwetu, ili aweze kuhusika Kindoki, kwa sababu wao waliamini kupitia Kindoki wangepata labda mabao kirahisi zaidi.
Mm. Mm.
Lakini sikuwa niko hivyo katika malengo hayo, kwa sababu nilikuwa kwanza mwenyewe nataka kujitengenezea mazingira mazuri.
Na Hebu niweke sawa. Mechi Yanga na JKT, si ndio?
Ndio.
Alafu Simba anakuja, bwana hebu kaa pembeni kwa hili, alafu tutakupa na gari na kila kitu. Hawahusiki wao. Hii connection inakujaje?
Hawahusiki wao.
JKT anacheza na Yanga alafu Simba yuko ndani yake,
Walimaanisha yani nitafute kadi ya njano aina yoyote, niwe na kadi tatu.
ili usicheze mechi ya Simba na Yanga.
Simba Ndio ilikuwa inafuata.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kilinifanya hadi nibadilishe line.
ilikuwa ni tuhuma dhidi ya watu wa Simba ambao yeye anadai kwamba kuna siku aliwahi kupigiwa simu akiambiwa aweze kutafuta kadi ya tatu ya njano, na wakati huo Ramadhani Kabwili alikuwa na kadi mbili za njano nyuma. Ulikuwa ni mchezo baina ya Young Africans na JKT Tanzania. Sasa Ramadhan Kabwili mwenyewe akadai kwamba, akiongea na kituo hicho cha redio, alidai kwamba alikataa na kilichofuata aliweza kuvunja line yake ya simu ili kusudi hao watu wasiweze kumpata kabisa. Alichoahidiwa ilikuwa ni zawadi nono, yeye anadai hivyo kwamba ilikuwa atakabidhiwa ufunguo wa gari ndogo aina ya IST kama bonus ya kwamba akiweza kupata hiyo kadi ya tatu ya njano ili kusudi asiweze kuitumikia Young Africans, yani asiweze kuwatumikia waajiri wake Young Africans, na hivyo ati Simba watapata mchekea. Sasa mamlaka ya soka nchini Tanzania TFF jana waliweza kutoa waraka, yani barua kwenda kwa vyombo vya habari na kwa umma kujulisha kwamba TFF wameweza kuzisikia taarifa hizo na tayari wameelekeza kwa mamlaka husika zinazohusika na kufuatilia tuhuma za rushwa na upangaji wa matokeo ili kusudi ziweze kuendelea na uchunguzi. Wakati huo kitakachofahamika au taarifa zitakazofahamika, basi umma utajuzwa na familia ya mpira itaweza kufahamu ni nini kimefanyika na hatua zipi stahiki zimechukuliwa. Kama ni Simba wenyewe, kama ni kweli, basi taarifa zitafahamika. Kama ni source mwenyewe, kwa maana ya Ramadhan Kabwili, pia atawajibika ikibainika ati ana mapungufu kwamba amesema kitu ambacho labda hakuwa na uhakika. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba leo wameweza kujibu tuhuma, yani wametolea ufafanuzi tuhuma iliyoandaliwa na CEO mwenyewe Bwana Senzo Mbatha. Ameweza kutoa ufafanuzi akielezea masikitiko yake ya kauli ya mchezaji huyo, mchezaji mkubwa kwa maana anachezea timu kubwa, kwamba ameongea kitu ambacho tayari kinaleta mushkeri, yani kinaondoa thamani na kinarudisha nyuma juhudi za TFF ambao wanasisitiza kabisa kwamba familia ya mpira haitaki kujihusisha na namna yoyote ya upangaji wa matokeo michezoni. CAF na FIFA pia hali kadhalika wanasisitiza. Sasa kinachoendelea, Ramadhan Kabwili nafikiri yuko kwenye joto kweli kweli, kwa sababu anajadiliwa mitandaoni na kwingine kokote. Sasa tunachoendelea ni kusubiri tu kwamba taarifa kutoka mamlaka ya soka nchini Tanzania zitakuja na lipi baada ya outcomes ambazo tayari wao wameendelea kuzifanya wakishirikiana na mamlaka mbalimbali za upelelezi, uchunguzi na watu wengine. Naamini hata TAKUKURU wapo kwa sababu rushwa imetajwa. Hii hapa ni BMTV mtazamaji, asante kwa wewe tayari ambaye umesubscribe, na kwa ambaye bado hujasubscribe unapitwa mambo mengi sana. Hakikisha unajiconnect nasi, subscribe sasa uweze kuwa karibu na habari nyingi za michezo na mambo mbalimbali ya kijamii utakwenda kupata hapa. Mimi hapa naitwa Peter Luce, asante kutufuatilia.
This is BMTV online channel.